Endapo umepoteza mimba mbili au zaidi, au umekuwa ukijifungua watoto ambao wanafariki au mtoto anafia tumboni. Inawezekana mimba ya kwanza ulibeba mtoto akafia tumboni au mimba ikaharibika, lakini vile vile inawezekana mimba ya pili ulibeba mimba ikaharibika au mtoto akafia tumboni. Hii tunaita kwamba ni historia mbaya ya ujauzito wako, kitaalamu ambayo tunaita bad obstetric history. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, inasababishwa na nini, lakini vile vile maana yake ni nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Inawezekana umekuwa ukibeba mimba unajifungua kabla ya wakati, yaani mimba ikifikisha wiki 28 au miezi 7 unajifungua mtoto anafariki, labda kutokana na changamoto za ukomavu, kwamba mtoto wako hajakomaa vizuri anafariki, na inawezekana imetokea mara mbili au mara tatu. Hiyo maana yake ni historia mbaya ya ujauzito, kitaalamu ambayo tunaita bad obstetric history, haswa kama umepata mimba mbili tatu za huko nyuma na zikaharibika kabla ya wakati au mtoto akafia tumboni kama nilivyosema mara ya kwanza. Sasa kuna mambo ambayo yanachangia na ni vema uweze kujua na yatakusaidia kuwa makini zaidi, haswa kwenye mimba ambazo zinafuata. Jambo la kwanza kabisa ni kwa wale ambao wana changamoto ya vinasaba. Hawa wenye changamoto ya vinasaba, maana yake vile viini ambavyo vinaweza kutengeneza kijusi kinapoanza kutengenezwa kunakuwa na changamoto. Matokeo yake ni kwamba mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, na hii huwa inatokea haswa haswa miezi mitatu ya mwanzoni. Unakuta mimba ya kwanza imeharibika, mimba ya pili imeharibika, mimba ya tatu imeharibika, na hii inawezekana ni mimba ya nne kwako, na zimekuwa zikiharibika mara kwa mara. Wewe una historia mbaya za ujauzito. Kwenye shida hii ambayo inahusiana na vinasaba, mimba huwa zinaharibika mwanzoni kabisa, na inawezekana kuna shida nyingine, inawezekana kwenye vile vile vinasaba kuna changamoto ya damu ambayo tunaita thrombophilia, ambayo huenda zikapelekea mimba kuweza kuharibika, na unaweza ukafanya vipimo vingi sana ukaambiwa kila kitu hauna shida yoyote, lakini kuna changamoto ya vinasaba. Huku kwetu Afrika mara nyingi vipimo hivi kufanya ni gharama sana na mara nyingi havifanyiki. Kwa hiyo unaweza kukuta ukifanya vipimo vile vya kawaida vya magonjwa na shida nyingine, ukipima kundi la damu la mume wako na la kwako liko sawa, halina shida yoyote. Kwa hiyo unakuta lakini mimba inaendelea kuharibika. Lakini kwa wenzetu ambao nchi ambazo zimeendelea wanaweza kufanya kwa ajili ya kuangalia vinasaba, shida iko wapi na kuweza kuitatua. Sasa hii mara nyingi inaweza kawa ni ngumu sana kuweza kutibika haswa kwenye nchi zetu. Jambo la pili ni maambukizi. Inawezekana ni maambukizi ya bakteria, maambukizi ya virusi ambayo yanatokea kwa mama. Na inawezekana ulipata maambukizi haya huna dalili zozote, ambayo kitaalamu tunaita torches. Inawezekana una maambukizi ya magonjwa ya bakteria fulani fulani au una magonjwa ya virusi ambao ukipata mimba inakaa muda mfupi inaharibika au mtoto anafia tumboni. Hapa hapa tutaambatanisha na maambukizi ya bakteria, kwa mfano kama kaswende ambayo kitaalamu tunaita syphilis. Hii inaweza kapelekea mama kuweza kupoteza mimba zake mara kwa mara. Ndio maana mama mjamzito anapoanza kliniki lazima aweze kuangaliwa kama na maambukizi, kwa sababu unaweza kuwa na maambukizi ya syphilis au kaswende bila kuwa na dalili yoyote, na ikaweza kupelekea changamoto ya mtoto wako kuweza kufia tumboni au wakati mwingine ikapelekea mimba zako zikaharibika kabla ya kuweza kujifungua, haswa miezi mitatu ya mwanzoni na miezi mitatu ya katikati. Lakini vile vile changamoto inayofuata ni kuhusiana na udhaifu wa mlango wa uzazi. Sasa mlango wa uzazi inawezekana ulizaliwa wewe ukiwa na udhaifu au ulemavu wa mlango wa uzazi. Inawezekana na mlango wa uzazi ambao ni mfupi, kwa sababu kikawaida unatakiwa uanzie urefu wake kuanzia sentimita 2.5 au zaidi. Sasa kama una mlango wa uzazi ambao ni mfupi zaidi ya huo au ni mdhaifu, inaweza kapelekea kwamba mimba zako zikawa zinaharibika. Na hapa mimba huwa zinaharibika miezi mitatu ya katikati. Mimba ikiwa na miezi 4, miezi 5, miezi 6 unakuta mimba zinaharibika. Au ikifika miezi 7 pale wiki 28 unajifungua, mtoto anakuwa hai, lakini kwa sababu hajakomaa vizuri mtoto anafariki. Kwa hiyo inaanza ile dalili ya kwamba mlango wa uzazi unafunguka, chupa inapasuka, lakini mwisho wa siku unatoa mtoto ambaye yuko hai na mwisho wa siku unampoteza mtoto huyo kwa sababu ya changamoto za ukomavu. Lakini vile vile kuna changamoto nyingine kuhusiana na ulemavu wa mji wa uzazi. Inawezekana mji wa uzazi wako umezaliwa na changamoto, labda hauko sawa, umegawanyika katika pande kubwa mbili, au kuna ulemavu fulani ambao upo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukibeba mimba, mimba zikai na zinaharibika. Lakini vile vile inawezekana una changamoto ya uvimbe haswa kwenye mji wa uzazi. Uvimbe kwenye mji wa uzazi unaweza kuwa kwenye ukuta wa mji wa uzazi, unaweza kuwa kwa nje, unaweza kuwa kwa ndani au katikati ya ule ukuta wa mji wa uzazi. Sasa endapo kama huo uvimbe upo ndani ya mji wa uzazi, inaweza kapelekea mimba kuweza kuharibika mapema au hata miezi mitatu ya katikati. Lakini uvimbe ambao upo nje ya mji wa uzazi huwa unakuwa hauna changamoto yoyote kwenye ujauzito. Kwa hiyo unaweza kujifungua vizuri bila kuwa na shida yoyote. Lakini kama mimba zimekuwa zikiharibika na ukifanya ultrasound unakuwa na uvimbe, ni vema kuhakikisha kwamba unafuatwa hatua za kuweza kutibu huo uvimbe. Changamoto nyingine ni shida ya homoni. Inawezekana homoni zako hazijakaa sawa, una hormonal imbalance. Inawezekana homoni za kiume ziko juu sana. Inawezekana una changamoto ambayo unakuwa na vivimbe vidogo vidogo kwenye mifuko ya mayai, lakini vile vile una shida za homoni ambayo tunaita polycystic ovarian syndrome au PCOS, ambao utahitaji kuweza kupewa matibabu pia. Inaweza kapelekea mimba kuweza kuharibika. Lakini vile inawezekana homoni ya tezi ya madini joto, ambazo pia hizi sio homoni za uzazi, lakini wakati mwingine zinaweza zikachangia au zikaleta athari kwenye ujauzito, mimba zako zikaweza kuharibika au kawa upate Mimba kwa wakati. Au wakati mwingine unapata mimba, baada ya muda fulani mimba hiyo inaweza kuharibika. Lakini vile kuna homoni ambayo inahusika na maziwa kama prolactin, inawezekana iko juu sana, inaleta changamoto. Lakini vile kuna homoni nyingine za uzazi, kwa mfano kama progesterone na estrogen, kama haziko sawa, basi mwisho wa siku inaweza kuleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini shida nyingine ni upungufu wa homoni za uzazi. Hapa nazungumzia homoni ya progesterone na estrogen, lakini haswa haswa homoni ya progesterone. Kwa kina mama ambao wana upungufu wa homoni ya progesterone, au kama kuna shida ya lile kovu ambalo linabaki kwenye mfuko wa mayai ambako yai limeweza kutoka, ambayo huwa inasaidia kuweza kutengeneza homoni hii ya progesterone, kitaalamu tunaita luteal phase defect. Kama kuna shida hiyo, manake progesterone itakuwa chini. Kwa hiyo mimba ambayo imejishikiza kwenye mji wa uzazi, matokeo ni kwamba inaweza kujiachia kwa sababu homoni hii ambayo inaishikiza mimba kwenye mji wa uzazi inakuwa pungufu. Ndio maana kuna baadhi ya kina mama wanaandikiwa baadhi ya dawa kwa ajili ya kuongeza hiyo homoni na kuhakikisha kwamba mimba haiwezi kuharibika na mimba zinaenda vizuri. Lakini vile kuna magonjwa ambayo si ya kuambukiza kwa mama. Inawezekana mama ana magonjwa kwa mfano kisukari cha muda mrefu au kisukari cha aina ya kwanza au aina ya pili, au inawezekana una kisukari cha ujauzito. Lakini vile vile kuna magonjwa kwa mfano kama pressure, inawezekana una pressure ya ujauzito au pressure ya muda mrefu. Kuna magonjwa kwa mfano kama magonjwa ya figo, kuna magonjwa mengine kwa mfano kama magonjwa ambayo yanaleta shida za kinga ya mwili ambayo tunaita autoimmune disease, kwa mfano kama antiphospholipid syndrome, ambayo hii inaweza kuleta changamoto na mwisho wa siku mimba zako zikawa zinaharibika. Pressure inaweza ikawa iko juu, unajifungua kabla ya wakati, au unapata dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba na mwisho wa siku mimba zako zinaharibika, au unajifungua mtoto ambaye tayari amefariki au mtoto anafia tumboni. Lakini vile vile kuna kina mama ambao wamekuwa na kisukari, inawezekana kuna changamoto zinatokea, mwisho wa siku mtoto anafariki tumboni au mimba zinaharibika mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Ni vyema kuhakikisha kwamba unapata matibabu ili kuhakikisha kwamba unaepuka magonjwa haya kwenye mimba ambazo zinafuata, kama imeshagundulika kwamba changamoto ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini vile vile tunajua kwamba ziko sababu nyingine, kwa mfano utofauti wa kundi la damu, haswa kwa mama ambaye ni mjamzito, lakini vile vile na baba au mtoto, haswa kwa wale ambao huwa hawana tabia ya kwenda kupima magrupu ya damu au makundi ya damu katika kipindi cha ujauzito. Ni muhimu sana. Kwa kina mama wajawazito ambao labda mimba ya kwanza ulibeba ilikuwa ni kwamba una kundi lako la damu lolote lile ambao una hasi na kuchoma anti-D, na mume wako amekuwa na kundi la damu ambalo linachanya. Hii inaweza ikachangia mimba kuweza kuharibika, haswa kuanzia mimba ya pili, ya tatu, kama hutafuata hatua stahiki za kuweza kufanya. Kuna maelekezo ambayo huwa tunatoa. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo kuhusiana na utofauti wa makundi ya damu kati ya mume na mke na njia gani za kuweza kuchukua, athari zake zipi kama usipozichukua hizo hatua za kuweza kujikinga na changamoto ambayo tunaita RH incompatibility, haswa kama mama ana kundi lolote la damu ambalo lina hasi, lakini vile vile mume wake ana kundi la damu ambalo lina chanyo, kwa watoto kuanzia mtoto wa mimba ya pili na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana mimba zimekuwa zikiharibika kwa sababu ya changamoto hiyo, ulikuwa uchomi hizo sindano za anti-D. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama wanaweza kawa na changamoto kwa mfano kama ABO incompatibility, japokuwa hii haina madhara mengi au madhara makubwa katika kipindi cha ujauzito na haiwezi kupelekea kwa asilimia kubwa kuweza kumpoteza mtoto. Sasa basi, inawezekana unajiuliza maswali, matibabu yake yakoje kama umekuwa na historia mbaya za ujauzito ambayo tunaita bad obstetric history. Matibabu yanategemea zaidi na sababu ambayo imepelekea wewe mimba zako kuweza kuharibika. Endapo kama mimba zimekuwa zikiharibika mara kwa mara kutokana na kwamba labda una udhaifu wa mlango wa uzazi, basi utaweza kufanyiwa upasuaji ambao tunaita cervical cerclage, na niliweza kuzungumzia kwa moja ya video yangu ambayo utaweza kujifunza hapo mbele. Lakini vile vile kama umekuwa na magonjwa ya pressure au kisukari katika kipindi cha ujauzito, basi utaandikiwa dawa za pressure au kisukari, na ni vyema kuweza kutumia vizuri na kufuata zile hatua au stahiki za kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na afya bora katika kipindi chako cha ujauzito. Wale ambao wamekuwa na magonjwa ya kuambukiza kwa mfano kama PID, lakini vile vile kuna magonjwa kwa mfano kama kaswende, ni vyema kuhakikisha kwamba unapata matibabu na uweze kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri, hauna changamoto yoyote. Lakini vile vile kwa wale ambao wamekuwa na shida nyingine kwa mfano kama ulemavu wa mji wa uzazi, hawa wakati mwingine wanaweza wasihitaji matibabu kwa sababu inakuwa changamoto kama umekuwa na ulemavu wa mji wa uzazi ambao mimba inawezekana labda haikai au ikikuwa ikifika katika hatua fulani haiwezi kuendelea. Inaweza ikawa ni changamoto kubwa na utahitaji kuweza kupata ushauri wa namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata ujauzito, haswa kama imekuwa changamoto ya namna hiyo. Lakini vile vile inawezekana unajiuliza swali kwamba udhaifu wa mlango wa uzazi ni maana yake nini? Na inawezekana wewe umekuwa ukiharibikiwa mimba mara kwa mara, haswa miezi mitatu ya katikati. Mimba inapofikisha miezi 4 inaharibika. Mimba inapofikisha miezi 5 inaharibika. Mimba inapofikisha miezi 6 inaharibika.
Basi inawezekana una udhaifu wa mlango wa uzazi, na ukihitaji kujifunza unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kwamba udhaifu wa mlango wa uzazi manake nini, ni changamoto gani, lakini vile vile matibabu yake yakoje. Endapo una swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.